أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya kumaliza kujifunza tafsiri ya Suratun Nas, sura ambayo tuliona kuwa kwa mpangilio wa Qur'ani ni sura ya 114 au ni sura ya mwisho kabisa. Na leo matarajio yetu insha Allah ni kuanza sasa kusoma sura ambayo tunaweza kuiita kuwa ni sura pacha ya hii ambayo inajulikana kwa jina la Suratul Falaq. Na sisi sote takriban tumeihifadhi sura hii, tunaifahamu, tunaisoma ndani ya swala na nje ya swala. Suratul Falaq ni mwenzake na Suratul Nas, na zote hizi mbili zinaitwa muawidhatani, sura za kujikinga. Ndugu zangu, Qur'ani ina sura za Makka na sura za Madina, aya za Makka na aya za Madina, na zote hizo zinafanana na mazingira na matukio ya kule ziliposhukia. Kuna wakati ni muhimu sana kufahamu kwamba sura hii ni ya Makka au ni ya Madina. Yamezungumzwa mara nyingi sana haya, lakini leo ningedokeza nukta nyingine muhimu kwamba kufahamu kuwa sura ni ya Makka au ni ya Madina pia inasaidia kufahamu tafsiri yake. Kuna mambo yanaweza kuchangia ile sura au aya Kuwa ifahamike vizuri zaidi. Na mara nyingine upotoshaji unaweza kufahamika ikiwa sura ni ya Maka au ni ya Madina, hata ule upotoshaji. Na ndio mara nyingi tumeona kwamba huwezi ukaishikilia kwa mfano sura au aya ya Maka na kusema kwamba imeifuta aya ya Madina. Huwezi ukafanya hivyo, kwa sababu aya ikiwa ni ya Maka maana yake imetangulia kushuka, haiwezi kufutwa na aya, haiwezi kufuta aya ya Madina, kwa sababu aya ya Madina imechelewa kushuka, na kawaida kinachofutwa ni kile kilichotangulia. Kwa hivyo katika nasikh na mansukhi lazima ile mansukhi iwe imetangulia na nasikh iwe imechelewa. Huu ni mfano mdogo tu wa kufahamu umuhimu wa kuwa ni ya Maka au ya Madina, sura au aya. Lakini kuna matukio yanayosaidia vile vile kufahamu tafsiri. Hili nimedokeza tu kwa sababu ya ikhtilafu tutakayoiona katika Suratul Falaq. Sasa Qur'ani ilishuka kwa mafungu na ilishuka kwa ajili ya kumtengeneza binadamu. Kwa lugha nyingine, ilishuka ili imfanye binadamu awe binadamu kama alivyokusudiwa na Mungu, asiwe mnyama, asiwe na sifa ambazo si za kibinadamu, ili aweze kumaintain laqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza binadamu, aweze kumaintain utukufu aliopewa. Ndio lengo la Qur'ani. Na ndio tukadokeza tukasema malengo makubwa ya Ibilisi ni kuvunja heshima ya binadamu, kumshusha, kumuondoshea ile karama. Kwa hivyo Qur'ani ilishuka kwa mafungu, kwa kadri ya haja na kwa kadri ya kuinyanyua jamii kukua kiutu. Hawa wamekutwa ni wakanushaji. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwaondosha katika ukanushaji, wamtambue Mungu, na hasa pale Maka. Lakini kama ambavyo jamii zetu, makabila yetu yalikutwa na Qur'an yakiwa na sifa takriban zinafanana kabisa na sifa za watu wa Maka Qur'an iliposhuka. Ukabila ulikuwepo, kuabudu mizimu ilikuwa ni jambo la kawaida. Baadhi ya maasi ambayo yalikuwa halali, mauaji ya walemavu katika baadhi ya makabila, Wamasai wakiua walemavu, Wapare wakiua walemavu, kwa sababu wanaona ni aibu, ni kasoro, ni balaa. Pombe ikitumika katika ibada zao, kuchinja kwa ajili ya mizimu ni jambo la kawaida. Kwa hivyo haikuwa tu kwa Waarabu wa idhal mauudatu suilat, lakini ilikuwa kwa Wapare, ilikuwa na kwa wengine. Tofauti tu ni zile sababu za mauaji, kwamba hawa walisema ni balaa kuwa na mlemavu, hawa wakasema ni balaa kuwa na mtoto wa kike, lakini kilichofanyika ni nini? Ni mauaji. Ilikuwa vile vile Mpare hawezi kwenda kuposa kwa Mchaga au Masai au mwingine akapewa mke, kwa sababu si mwenzao. Na Waarabu vile vile walikuwa na vigezo vya kikabila katika kuoana. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kwetu, haikushuka kwa mafungu, lakini iliposhuka kwa Waarabu wa Maka ilishuka kwa mafungu. Sisi tumeletewa ikiwa kamili. Tuna changamoto kwamba Mwenyezi Mungu katika jamii ya Maka alianza kutatua tatizo taratibu, wa andhir ashirataka alaqrabin, kaanza ndani ya familia, Ya Mtume ili awe ni mfano, kisha litundhira bihi umma alqura, watu wa Makka na wale waliokuwa pembezoni mwa Makka. Lakini risala ikaenda mpaka ikawa ni rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu. Sasa Qur'ani ilipokusanywa ikakamilika, tukiitizama sisi tunaona inaanza alhamdulillahi rabbil alamin, inaishia qul a'udhu birabbin nas. Alhamdulillahi rabbil alamin, qul a'udhu birabbin nas. Mungu amekusudia iwe hivyo. Sisi kwetu iko kamili, lakini jamii ya Makka aliyekuja bwana Mtume ni sampuli kwetu, sampuli ya namna Mtume alivyotatua matatizo kwa hatua kupitia Qur'an. Labda nirudie maneno haya kwamba jamii ya Makka kwetu ni sampuli. Tunaposoma historia ya Makka kisha tukamaliza, tukasoma historia ya Madina tukamaliza, tukawa na aya za Makka na za Madina, sura za Makka na za Madina, maana yake ni kwamba tumepata sampuli ya jamii na kazi ya Qur'ani ndani ya hiyo jamii. Wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu ni kuhakikisha kazi ya kwanza kabisa inayopaswa kuelimisha jamii yetu ni ile kazi ya kwanza Mtume aloanza nayo, kuwafundisha watu Mungu nani. Hii ni kazi ya kwanza. Naam, hatusubiri kama masahaba kwamba pashuke aya kuhusu ibada fulani. Unaposilimu tu zile ibada ni wajibu kwako, lakini mafunzo ya Uislamu yamekupa ruksa ya mapungufu utakayoyafanya katika ibada, madhali bado wewe ni mchanga katika dini. Yani wale ambao wanasilimisha watu kisha wanawataka wakati huo huo watekeleze Uislamu wote kwa hoja ya kwamba udkhulu fi silmi kafa, wanakuwa wamekosea. Na ndio mara nyingi mtu huona kwamba Uislamu ni mgumu, hauwezi kutekelezeka. Lakini huyu ambaye hawezi kusoma Kiarabu sawasawa, kasilimu jana, asali jamaa, hawezi avunje vunje hivyo hivyo, aendelee kufanya ibada yake. Anapoteleza akafanya jambo ambalo silo, tunapomkabili tumkabili kama mtu mchanga kwenye dini. Na ndiyo maana Qur'ani na sheria ya Uislamu ina msamiati ya muallafatun qulubuhum, watu ambao wanazoeshwa mioyo yao katika Uislamu, wanasaidiwa wazoeshwe mioyo yao katika Uislamu. Hili ni jambo la msingi sana. Sasa leo hii wewe hujashushiwa Qur'ani kwa mafungu, umeshushiwa Qur'ani. Sisi sote tumeshushiwa, tumeletewa Qur'ani yote imekamilika. Alhamdulillahi rabbil alamin ndio mwanzo. Kisha ukitoka pale unakuja Al-Baqara, unakuja sura hizi As-Sab'u Tiwali, ambazo nyingi kama Suratun Nisa zina ahkam, mambo ya eda, mambo ya ndoa, mambo ya talaka, mambo ya mirathi. Na ukishaingia tu katika Uislamu, hata ukifa kesho, sheria za mirathi zote zinakuwa juu yako, kwa sababu Uislamu umekamilika, ushakamilika. Ndiyo ulishuka kwa mafungu, ndiyo kuna nasikh na mansukhi, kuna watu walikufa wakati wa Mtume hawakutekelezewa baadhi ya sheria kwa sababu zilikuwa hazijashuka. Lakini kwa wakati huu Qur'ani ishakamilika. Sasa ni hikma ya wewe Muislamu Kuhakikisha kwamba unaufikisha Uislamu kwa watu kwa kuzingatia mazingira yao, kama ambavyo Qur'ani ilishuka kuzingatia mazingira. Nadhani tumeelewana mpaka hapa. Sasa Mungu alipoanza alhamdulillahi rabbil alamin, unaanza kuisoma Qur'an. Ukimaliza ni qul a'udhu birabbin nas. Kule ni rabbil alamin, huku ni rabbi annas. Kule ni general, huku ni specific. Unamaliza kwa kumhimidi, unaanza kwa kumhimidi, unamaliza kwa kuomba ulinzi wake. Qul a'udhu birabbil nas, na huku alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Huku ni malikin annas, malikin nas. Iyyaka na'budu, ilahi annas, kwa sababu ilahi ni maabudu. Kwa hivyo Mungu akaanza Qur'ani yake kwa kusema kwanza tumtambue Rabbil alamin, kisha yeye ni Malik, yeye ndiye wa kuabudiwa. Kaimaliza Qur'ani yake kwa kutuambia yeye ni Rabbin nasi, yeye ni Malikin nasi, na yeye ni maabudi wa watu, yani ilahi nasi. Kwa hiyo unaanza na tauhidi, unamaliza na tauhidi, kwamba hili ndio mwanzo wa kumtambua Mungu na ndio mwanzo wa kuifahamu dini. Qul a'udhu birabbil falaq. Falaq ina maana ya kuumba, ina maana ya muumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni faliqil habbi wan nawa. Na hii sura ni pacha ya qul a'udhu birabbin nas. Na kama tulivyosema, sura hizi zinabeba tauhidi. Na imamu katika maimamu Ahlul Bait anasema awwalu dini ma'rifatu, mwanzo wa dini kwanza ni kumtambua Mungu. Hapa tuna tatizo kwa wale ambao kama tutakavyoona katika Suratul Ikhlas, ambao wanaweza kukufurisha wengine katika masala ambayo ni juz'ia far'ia. Walitakiwa wafahamu kwamba awwalu dini maarifatu, mwanzo wa dini yetu sisi ni maarifa yetu juu ya Mungu. Yako sawa sawa? Yakiwa ni maarifa potofu ya tauhidul uluhiyya ili ukufurishe wengine, pale kuna tatizo katika dini yako tangu asubuhi. Sasa qul a'udhu birabbil falaq ni pacha wa qul a'udhu birabbin nas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
alikuwa na dua nyingi za kuomba ulinzi kwa Mungu kutokana na shari mbalimbali. Alikuwa akifanya dua, hakuwa akiomba mizimu wala hakuwa akiomba kiumbe kingine, alikuwa ana dua. Na kwa riwaya tulizowahi kuzisoma hapa, baada ya kushuka hizi muawidhatani, Mtume aliacha kuomba vingine vyote, kuomba ulinzi kwa njia nyingine zote, akategemea njia ya sura hizi mbili. Lakini mpaka hivi sasa hivi bado katika jamii yetu kuomba ulinzi kwa mizimu ni jambo lipo na tupo tunaishi nalo. Na hata unapofikia mahala umepatwa na dhiki kubwa na hali yako ni mbaya, kila unapotibiwa huponi. Daktari akikupenda sana atakwambia, bwana, sisi bwana tuna mila na desturi, sijui nyie. Kwa maana kama hamna mambo ya mila na desturi, sasa uende ukakague huko, angalau utizame afya yako. Anataka kukuambia tumeshindwa, Sasa katizame njia nyingine. Na sisi ambao tumesilimu, wazazi wetu wamesilimu, pengine jina la babu ni Muislamu, hufikia mahala tukafunga makabarasha ya Uislamu, tukageuza kibla kwa matarajio ya kwamba sasa huku labda kunaweza kupatikana nafuu. Huwa tunayafanya haya. Na ukijidai ni ustadhi sana, ni shekhe sana, familia itakuweka kikao ikuonyeshe we bado mdogo, hujui mambo, bado mchanga, wakupe semina kwamba ukubali kwamba kuna mambo haya. Sasa Waarabu waliamini majini na walitegemea majini, waliyaomba vile vile, mbali na mizimu. Na katika riwaya zinazopokelewa ni kwamba walikuwa wakifika katika eneo wakisema a'udhu bisayyidi hadha alwadi, wanapoogopa shari yoyote ile, kama ni bonde, basi ilikuwa maombi yao ya msaada ni kusema a'udhu bihadha alwadi au sayyidi hadha alwadi, naomba ulinzi na bwana wa bonde hili. Kwamba ukiomba ulinzi kwa nani? Kwa majini. Na tukisoma Qur'ani katika suratul Jinni, Mwenyezi Mungu anatuthibitishia, anasema wakana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, na wanaume katika wanadamu walikuwa wakiomba ulinzi. Yaudhuna ni hali ya kawaida endelevu, maisha yao ya kila siku yalikuwa ya namna hiyo. Yaudhuna min a'udhu, yaudhuna birijalin minal jinni, wanaomba msaada na ulinzi na himaya kwa wanaume katika majini. Haya yalikuwa maisha yao, lakini Qur'ani inasema fazaduhum rahaqa, basi wakawazidishia nini? Dhiki na tabu au ukanushaji. Yani kwamba kule kuomba kwao msaada kwa majini hapakuwaondoshea yale matatizo, bali paliwazidishia matatizo. Na hii inaonyesha kwamba walikuwa na matatizo, kwa sababu Qur'ani haikusema faarhaqahum faarhaquhum, bal fazaduhum rahaqa, waliwazidishia. Na hii ni dhahir kwamba kihalisia hawatatui matatizo. Majini yanapotumika hayatatui matatizo, hukuongezea dhiki tu, hukuongezea mawazo, vitisho, wasiwasi na woga, lakini hayawezi kutatua matatizo. Na siku ya Kiyama watakaposimamishwa watu wasiokuwa hawa Waarabu wote kwa ujumla, wa yauma yahshuruhum jami'an, Mungu anasema na siku atakapo wafufua na kuwakusanya wote. Hashri kwa maana ya kukusanywa au kufufuliwa. Mungu siku atakapowakusanya wote, kisha akasema ya ma'shara aljinni, enyi makundi ya majini. Majini watakuwa wengi katika makundi. Enyi makundi ya majini, qad istakthartum min al-insi, mmezidisha, mmekithirisha sana idadi ya binadamu mliowapoteza. Mmepoteza jamaa wengi. Majini wataambiwa namna hiyo. Matarajio yetu ilikuwa kuona majini yakijibu au yakitoa maelezo, lakini wale rafiki zao katika wanadamu, rafiki ya majini katika wanadamu, urafiki ule wa kuharibu, sio wa kutengeneza. Mungu anasema waqala awliyauhum minal insi, wakasema marafiki zao, marafiki wa majini katika wanadamu, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, istamta'na ba'dhuna ba'dhan, au aya inasemaje? Istamta'na ba'dhuna ba'dha au istamta'a ba'dhuna bi ba'dhi, istamta'a ba'dhuna bi ba'dhin, walinufaishana baadhi yetu kwa baadhi. Istamta'a ba'dhuna bi ba'dhin. Maana ya aya hii ni kwamba tulinufaishana. Kuna majini yalinufaisha watu katika yale walioona wao ni manufaa, nayo ni dhahir tu, na kuna watu binadamu vile vile walinufaisha vile vile majini katika yale walioamini kwamba ni manufaa. Istamtaa ba'dhuna bi ba'dhin. Na katika aya hii kwa yule aliyouliza maswali, kuna uwezekano kabisa kwa tafsiri ya Qur'ani ikawa binadamu akaweza kulitumia jini vibaya na jini likaweza kumtumia binadamu vibaya. Istamtaa ba'dhuna bi ba'dhin. Sasa tukirejea katika surati al-Falaq, ikhtilafu iliyopo baina ya Waislamu mufassirun juu ya kwamba sura hii ni ya Makka au ni ya Madina ina maana sana. Baadhi wanaamini kwamba sura hii ni ya Makka, na ni wengi katika ulamai akiwemo Sheikh Makarim Shirazi na wengi katika Ahlu Sunna na wafuasi wa Ahlul Bait wanaamini ya Makka, na kuna baadhi wanaoamini kwamba ni sura ya Madina, na kuna wanaoamini kwamba sura hizi zilishuka Makka alafu zikashuka tena Madina. Kauli ambayo baadhi wanaipinga kabisa kwamba zilishuka Makka sura hizi mbili kisha zikashuka tena Madina, lakini ni kauli ambayo haina nguvu. Kwa nini baadhi wanaamini kwamba ni sura ya Madina kama kina Al-Alusi wa Ruhul Maani? Kilichowafanya waiite kwamba ni sura ya Madina ni kutokana na hadithi inayopokelewa na baadhi ya kwamba Mtume alirogwa. Na sisi tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha ya Makka hakuishi na Mayahudi, na panaposemwa kwamba aliyemroga ni Yahudi, basi lazima iwe ni Madina, kwa sababu maisha ya Mtume na Mayahudi yalikuwa wapi? Madina. Na alirogwa mwaka gani? Mwaka wa 9, japo ni swala lina mjadala, na riwaya nyingine zinazopokelewa kwa wenzetu ni kwamba kiasi miezi 6 Mtume aliishi katika mazingira yale ya kuwa amerogwa. Miezi 6, yukhayyalu lahu, anapewa imagination ya vitu ambavyo si halisi, na riwaya kadhaa ambazo zinasemwa. Sasa hili ndilo lilowafanya baadhi kina Al-Alusi kutia nguvu zaidi upande wa riwaya zinazosema kwamba sura ni ya nini? Ni ya Madina. Lakini ilivyo ni sura ya Makka na wala si sura ya Madina. Naam, Makka imekuwa, Madina pia imekuwa ikihimizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuwa pale Madina akiitumia sana, sio katika sala tu, lakini wakati mwingine katika kuwalinda al-Imam al-Hussein na al-Imam al-Hasan, kuwasomea, mpaka ikafikia hadi Abdullah ibn Mas'ud akawa anaamini kwamba hizi sio sura za Qur'ani, bali ni dua tu ambazo Mtume alikuwa akiwasomea Hasan na Hussein. Huu ni mtazamo wa Ibn Mas'ud. Ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir na tafsiri ya Al-Alusi Ruhul Maani, utaona wanathibitisha na vitabu vingine vingi, lakini wote wawili hawa wanasema la'alla na asa, kwamba baadaye Ibn Mas'udi alibainikiwa kwamba min al-Qur'an, ni sura katika sura za Qur'an. Huo si mjadala wetu, lakini Ibn Mas'udi alimshuhudia sana Mtume akiwasomea Al-Hasan na Al-Husaini kama kinga.
Mbali na riwaya tuliyoisoma ya kwamba Mtume akisoma huku amenyanyua mikono yake, akisoma mara tatu Suratul Ikhlasi, mara tatu Suratul Falaq, mara tatu Suratul Nasi, kisha akipangusa uso wake na sehemu kadhaa za mwili wake kama kinga. Kwa hiyo baadhi, kwa kuwa wameishi baina ya kauli mbili hizi, wakaona hawawezi kusema kulia wala kushoto, wakathibitisha ya kwamba ilishuka mara mbili. Sasa ni sura ya Makka, lakini suali ni kwamba je, Mtume sallallahu alaihi wa alihi alirogwa ndio akashushiwa sura hii na akaambiwa aombe kinga na ulinzi na shari ya annafathati fil uqad, kwamba na wachawi vile vile ajilinde na sihiri? Taban ni mjadala mrefu, na hata katika sihiri yenyewe ni swala lenye mjadala. Lakini je, ni heshima kusema mtume alirogwa? Je, tunatanguliza nakli ala alaqli kwa kiwa na mambo ambayo ni riwaya lakini alaqlu la yaqbal? Kuna mgongano vile vile katika manhaji hiyo ya nakli na aqli, na kipi kinatangulizwa au vinakwenda wote sawa sawa au vipi? Mmoja katika maulama wa Kisiria siku moja alikwenda katika mji wa Halab, moja katika miji mikubwa pale Syria, Halab. Akatoa mfululizo wa lecture zake, lakini miongoni mwa lecture alizozitoa ni kuonesha kwamba mtume hakurogwa na kwamba haya yanayosemwa yote kuhusu mtume uongo, mtume hakuwahi kurogwa. Tena akaongeza kwamba hata hayo mambo ya kwamba mtume alikuwa na jirani Yahudi mnamsingizia, wala hayapo hayo. Mtume, alhujurat zinazotajwa katika Qur'ani ni nini? Si nyumba yake, na amepakana na nini? Na msikiti. Kisha wamejaa maswahaba. Yahudi gani alikuwa jirani ya mtume? Na Mayahudi wenyewe mwaka wa pili tu wa hijra walianza kutoweka katika mji, na wao walikuwa pembezoni mwa mji, sio katikati ya mji. Kwa hiyo akajenga mjadala fulani, lakini kubwa lilikuwa kuthibitisha kwamba mtume hakurogwa, na huu ni mjadala wa kiilmu baina ya ulama. Alimu mmoja akamtuma alimu mwingine kwamba shekhe fulani ambaye amekataa kwamba mtume alirogwa, kesho tufanye mjadala wa hadharani, wahudhurie watu face to face, tufanye mjadala, nimthibitishie kwamba mtume alirogwa. Na shekhe huyu naye akaenda, watu walihudhuria kiasi 200 katika mji wa Halab. Lakini huyu aliyethibitisha kwamba hakurogwa mtume na mwenzake kamuita wajadiliane, alipopewa fursa ya kwamba sasa yeye azungumze, alinyamaza kiasi dakika 10 kimya, mpaka huyu aliyemuomba afanye mjadala anayeamini mtume alirogwa akamwambia, una nini, mbona huzungumzi? Sema, mimi nimekuita hapa tujadiliane. Akamwambia, mimi naomba tuahirishe mjadala mpaka baada ya miezi 6. Anamwambia, kwa nini? Akasema, kwa sababu ninahisi kama wewe maneno unaosema wewe umerogwa wewe. Ah, mimi nimerogwa mimi. Mimi nasaidia watu waliorogwa. Itakuwaje mimi nimerogwa leo? Nawasomea na kuwasaidia. Akamwambia, mbona sasa unaona dhiki kuitwa umerogwa wakati mtume mwenyewe alirogwa? Mjadala haukuendelea, uliishia pale.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mjadala uliishia pale. Hii maana yake ni kwamba ilikuwa ntusi kusema mtume alirogwa. Hawa wamuite mchawi, kesho wasema amerogwa. Kwa hiyo kuna wakati anaroga, kuna wakati amerogwa. Sasa tuchukue lipi? Kaitwa ni sahir, mwingine ameitwa ni mashur.
Sasa Sheikh Makarim Shirazi anasema wako wengi katika ulamai wanasema kwamba alirogwa, lakini ilivyokuwa sahihi na kwa wengi vile vile katika ulamai, mtume hakurogwa. Na hoja anazozitoa Sheikh Makarim Shirazi ni tatu. Anasema muhaqiquna akiwemo At-Tabarsi wamethibitisha kwamba mtume pia hakurogwa, kamwe hakurogwa. Sababu suala la kurogwa lenyewe kwanza lina mjadala kwamba ni kitu gani kinachojiri katika masala ya sihiri. Haina maana kwamba sihiri hakuna, lakini sihiri inafanya nini? Inafanya kitu halisi au ni takhyil? Kwa hivyo tusome kauli tatu za Sheikh Makarim Shirazi katika kupinga hilo. Anasema kwanza, hii sura ni sura ya Maka, sio ya Madina. Na wanaothibitisha kurogwa kwa mtume wanathibitisha aliyemroga ni Yahudi, na mtume hakuishi Maka na Mayahudi. Mayahudi walikuwepo Madina kwa makabila yao matatu, koo zao tatu, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na Banu An-Nadhir. Kwa hivyo hii ni hoja yake ya kwanza ambayo kuna ulamai wengi wanaothibitisha kwamba ni sura ya Makka. Pili, anasema lau kana alyahudu bimaqdurihim an yafsilu baina sihrihim, kwa sababu riwaya inaonyesha kwamba mtume alifanyiwa sihiri na akafanyiwa matibabu ya sihiri. Kama walikuwa wanaweza kumfanyia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna hiyo, lastata'u an yasuddu an ahdafihi bisuhula, basi wangeweza wao kwa uchawi wao wakaweza kuzuia malengo mengi ya kazi za mtume. Uchawi ungetumika sana katika kazi ya mtume kuizuia isiende mbele. Lakini kubwa kuliko yote ni katika surati Al-Furqani aya ya 8 na ya 9, ambayo anasema shekhe kwamba Mungu anasema hivi, waqala adh-dhalimuna, na wakasema madhalim, in tattabi'una illa rajulan mashura, nyie hamumfuati ila mtu aliyerogwa. Nani alisema? Adh-dhalimun. Na dhalimuna ni nani? Ni wakanushaji, wale ambao hawamwamini mtume, waliwafata wenye kumwamini mtume wakawaambia hivi, in tattabi'una illa rajulan mashura, yani ma tattabi'una illa rajulan mashura, nyinyi hamumfuati ila mtu aliyerogwa tu huyu. Kisha Mungu akasema undhur kaifa dharabu laka al-amthala, tizama namna gani wamekupigia mifano hivi hawa, wamekufikisha mahala ya kwamba wewe umerogwa. Tizama ajabu ya namna hiyo. Lakini katika kusema kwao hayo, Mungu anasema fadhallu fala yastati'una sabila, kwa hivyo basi wamepotea na hawawezi kuiona njia. Mungu kakanusha, akathibitisha, amekanusha kwamba mtume hakurogwa na kwamba adhalimuna ndio wenye kusema karogwa, kwa sababu tayari utashuku baadhi ya mafunzo ya mtume, na hasa ikiwa ni miezi 6 kaishi katika mazingira yale, ilikuwa haswali, ilikuwa hatekelezi Uislamu. Lini atakuwa hajarogwa na wakati gani atakuwa amerogwa, ili tumfuate wakati hajarogwa? Hata kama utasema kwamba baada ya sura hii basi uchawi ulikuwa tena hauwezekani kwake. Tizameni tukisoma katika Qur'ani kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Firauni hakumletea Nabii Musa wachawi wa kawaida, kwamba amekwenda kwa wachawi wadogo wadogo. Ilikuwa ni jamii maarufu sana kwa uchawi. Yeye alimwambia kwamba nitakuletea kulli saharin alimi, kulli saharin fa'alin, yani yule aliyebobea gwiji wa uchawi na sihiri, alimin, mwenye ilmu na maarifa katika hiyo, yani katika fani yake ana ilmu na fani yake. Takuletea watu sampuli hiyo.
Kwa hiyo Musa aliletewa watu sampuli. Lakini je, Musa alirogwa hakurogwa? Alirogwa. Ni jambo lina ikhtilafu, lakini dhahiri yake ni kwamba Musa hakurogwa. Bali qala Musa ma ji'tum bihi sihra inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Maneno ya Musa ni kwamba Mungu anasema qala Musa, qala, alisema, akawaambia ma ji'tum bihi sihra, mlichokileta nyie ni sihri. Inna Allaha sayubtiluhu, Mungu kwa hakika atabatilisha hiyo sihri. Kwa nini? Kwa sababu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Mungu haitengenezi, haiachii amali ya mufsidina, waharibifu, ikasimama. Na aya hii inatuonesha kwamba sihiri kazi yake si kujenga. Yani hakuna mahali sihiri inajenga. Ndio moja katika tofauti za sihiri na muujiza ni kwamba muujiza unajenga, sihiri inabomoa. Yani hakuna mahala ambapo sihiri inajenga, inatenganisha baina ya mtu na mkewe. Sihiri ni kuleta ugomvi kwenye jamii, na isipoleta ugomvi kwenye jamii italeta ugomvi kwenye nafsi yako. Utaishi maisha siyo ya amani. Ndio kazi ya sihiri, ni ifsadu, sio kujenga. Sasa huyu Musa ikiwa hakurogwa, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirogwa? Naam, la nufarriqu baina ahadin min rusuli walakin tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhi. Hatutofautishi kwamba wao ni mitume wote, lakini Muhammad ni khairu albashar wa khairu rusul. Karogwa Muhammad yule ambaye hakusema rabbi shrah li sadri, bali aliambiwa alam nashrah laka sadrak. Hakuomba kwa kusema rabbi shrah li sadri, bali alipewa taarifa tu kwamba alam nashrah laka sadrak, sisi tangu hapo tulikikunjua kifua chako. Karogwa. Musa hakurogwa. Katika hili kuna kushusha manzila ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo sura hii ni ya Makka na ilishuka Makka katika mazingira ambayo hakuna Mayahudi, na wala haikushuka katika mazingira ya Madina. Na kasomeni hata ukoo wa Yahudi anayetajwa haupo baina Mayahudi. Katika mjadala wa ulamai, ule ukoo wa Yahudi anayesemwa kwamba Lubaid au Labid ibn al-A'sami, ukoo wake unaotajwa Ibn al-A'sami si ukoo wa Kiyahudi bali ni wa Kiarabu, kwa sababu koo za Kiyahudi zilikuwa ni hizo tatu: Banu Quraidha, Qainuqa na An-Nadhir. Kwa hiyo jambo hili halimpi heshima Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mengine ya ziada insha Allah tutaona kwa wakati wake tutakapoanza kuisoma sura hii. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.